Kukumbuka moyo wangu naumia kwa sana.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya Jamila Abdalla Ali aka Baby J kutoka Zanzibar ametoa wimbo wake mpya unaojulikana kwa jina la Bwashe. Baby J ambaye aliibuka mshindi mara mbili wa Zanzibar Music Awards mwaka 2011 amesema kwamba amefurahia sana kumshirikisha Ali Kiba katika wimbo huo. Baby J ambaye tangu mwaka jana hajatoa wimbo wowote amesema kuwa wimbo huo ni zawadi mahususi kwa mashabiki kwa mwaka huu. Mwanamuziki wa nchini Kenya Eric Wainaina amewashauri wasanii wanaochipukia kukomana shule kwanza kabla ya kujiingiza zaidi katika muziki kutokana na ukweli kwamba shule inasaidia kukua na kupanuka kwa akili. Wainaina pia amewashauri waandishi wa nyimbo kuwa na hisia na kile wanachokifanya na kuandika kile kinachotokana na kipaji chao wenyewe, ikiwa ni pamoja na kuacha kufuata wengine wanachofanya ili kupata muziki wa kipekee na wenye ladha na ujumbe tofauti. Msanii huyu pia ameweka wazi kuwa mtu wa kwanza anayemvutia katika maisha yake ni Mahatma Gandhi na pia anawahusuru sana Martin Luther King Jr. bila kumsahau mke wake mpenzi Sheba. Wakidumu pamoja kwa kipindi cha miaka 4 sasa, Mowzey Radio pamoja na Weasel wanazungukwa na uvumi kuwa sasa wanaelekea ukingoni na hivi karibuni watatengana, ambapo kila mmoja atasimama kama solo artist. Wakiwa kama kundi bora kabisa la muziki nchini Uganda, Mowzey na Weasel kwa muda mrefu wamekuwa katika maelewano mabovu kutokana na sababu zilizotajwa kuwa ni kugombania wanawake, pesa na madaraka katika kundi lao. Wasanii hawa wawili walianzisha kwa pamoja lebo ya Good Life mara baada ya kujiondoa katika lebo ya Leone Island iliyopo chini ya Chameleone mwaka 2008. Polisi huko California nchini Marekani wamewakamata watu wawili wanaotuhumiwa kuhusika na wizi wa gari aina ya vintage Mercedes mali ya nyota John Travolta, sambamba na mabaki ya gari hilo likiwa limekwisha nyofolewa sehemu kubwa ya vifaa vyake. Gari hiyo muundo wa Mercedes Benz 280 SL liliibiwa mwezi wa 9 mwaka jana baada ya Travolta kuiacha kwa dakika chache tu katika mitaa ya Santa Monica huko California, Marekani, ambapo kwa muda wote polisi wamekuwa wakiendesha upelelezi juu ya tukio hilo. Watuhumiwa hawa wawili waliohusika na wizi huo pia walipatikana na magari mengine 7 ya wizi katika genge lao na sasa wapo kizuizini wakisubiri kusikilizwa kwa kesi yao. Ala bye. Na ni siku nyingine tena, ni siku nzuri, yani ikishafika siku hii bana, lazima ni ujisikie raha na kujirusha ama kula bata. Ni siku ya Friday, ni Friday, thank God it's Friday. Ni mimi Dominic Nyalifa na nashukuru sana kuwa nanyi kuanzia Jumatatu mpaka siku hii nzuri ya Ijumaa. Hivyo basi endelea kutuma picha zako nzuri za Hala 5, weka tabasamu lako kali. Okay? Kumbuka hii ni EastAfricaTV, your number one youth channel. Email yetu ni enews@eatv.tv. Take care on this weekend. Kumbuka kwa burudani ni sehemu ya maisha.